Jibu. Nataka kuuliza tu vijana, mbinguni kuna viti vingapi? Vijana, waimbaji, wanakwaya, vijana kule nyuma tuonane. Vijana tuko? Vijana tuko? Haleluya vijana! Mbinguni kuna viti vingapi? Mbinguni kuna wamungu wangapi? Namna gani? Wakati tunaomba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni wa Mungu wangapi? Ha. Amen. Maanake Mungu ndio anaitwa Baba, ndio ule ule tena anaitwa Mwana, ndio ule ule tena anaitwa Roho. Namna gani? Mimi sielewi. Mama Janine, karibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo, jibu ni ile ile tu, labda kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu ni mmoja, ila katika utendaji ndo tunamgawa katika hayo majina.
Mhm.
Tuseme tu mfano wa karibu kama jinsi wewe ulivyo hapo ulipo, wewe ni mme, unaitwa mme wa mtu, mme wa dada fulani, na una watoto pia unaitwa baba fulani.
Mhm.
Kwa katika tunaposema tujitambulishe kwa nani familia, tunasema baba fulani, baba Dadusi, tunasema mme wa dada yetu fulani. Lakini pia hapa kanisani wewe ni kiongozi wa ujana, tena tunakuita kiongozi wa ujana. Sio kwamba ni watu watatu tofauti, lakini katika kataba ambazo hizo tuna majina yale yale, lakini ya mtu mmoja, na ndio jinsi tunayagawa. Katika uumbaji akaitwa Mungu Baba, katika ukombozi akaja kama Mungu Mwana, na katika utendaji kama Mungu Roho Mtakatifu.
Yes.